Miongoni mwa kapo ambazo zilichukua umaarufu sana nchini Tanzania na zilizungumziwa na watu wengi sana ilikuwa ni ya mwanadada Briana na Harmonize. Na hii ilikuwa ni moja kati ya kapo ambazo nadhani katika mahusiano ya Harmonize ambayo yamedumu muda mfupi, basi ilikuwa ni hii almost kama miezi 6 hivi, kwa sababu ni kama miezi, yes, kwa sababu toka mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 3 hapa miezi mitano fulani hivi ni kapo ambao lakini imefanya mambo mengi, matukio mengi na heshima kubwa alipewa mwanadada huyu ambaye ni mtoto wa kizungu aliyekuwa akitajwa kuwa na figa ya Kiafrika. Ni moja kati ya mabinti wa bichi, mkimya, hana maneno mengi, hana mbwembwe za mitandao na stuff kama hizo. Sasa ni moja kati ya kapo ambayo of course watu wengi walifurahia kuiona na walifurahishwa sana. Sasa Harmonize alikuja kutueleza ni kwa nini wame break up na ni kwa nini wameachana. Hata yeye mwenyewe Briana alithibitisha hilo kwamba kweli hawako pamoja na Harmonize na anamtakia kila lililo heri katika maisha yake, na aliandika kabisa mpaka kwa Kiswahili. Mbali na kurekod audio, akaandika mpaka kwa Kiswahili ili mradi awaguse Watanzania wote ambao tayari shawafikia. Of course alishaanza kujitengenezea fan base kubwa sana nchini Tanzania, na ndio maana hata ukiangalia bio yake bado ilikuwa inajieleza, I mean jina lake kwanza lenyewe alijiita kabisa Briana TZ, ambaye akimaanisha kabisa ni Briana ndani ya Tanzania. Of course, na account hiyo amekuwa akiitumia mpaka saizi, alisha gain followers kibao. Sasa moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza Harmonize na alithibitisha ni kwamba sababu iliyowafanya wameachana na Briana ni kwamba alimueleza wazi kwamba kuna mtu alikuwa anapendana naye, wameachana lakini bado anampenda, kwa hajaelewa kama ame move on au la, lolote linaweza likatokea. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, anasema Briana hakuwa tayari kuishi nchini Tanzania, hivyo alitaka Harmonize ahame nchini na kwenda ughaibuni, jambo ambalo yeye mwenyewe anasema hakuwa tayari kuiacha nchi yake. So wakakubaliana kwa amani kabisa kwamba hawawezi wakawa pamoja na hawawezi wakaendelea tena zaidi kwa sababu ya mambo kama hayo. Sasa katika waraka wake Briana alitoa ahadi ambayo Watanzania wengi walikuwa wakiisubiri kwa hamu sana, na ni moja kati ya ahadi ambayo basically asilimia kubwa ya Konde Music Worldwide ndiyo waliokuwa wakiisubiria kwa hamu zaidi. Ni moja ya ahadi ambayo kiuhalisia wapenda burudani wengi walikuwa wakiisubiri kwa hamu mno. Je, ni ahadi ipi na ameitimiza? Ameitimizaje? Aliahidi vitu vingi sana: kurejea nchini Tanzania, kuja kusalimia fan base yake na kufanya ishu zingine kibao nchini Tanzania, na alijiona tayari ni sehemu ya familia kuwa nchini Tanzania. Je, inatimia lini? Ungana nami sambamba katika hii video fupi kabisa nikikujuza maisha halisi ya Briana kwa sasa, lakini pia vipi kuhusu ahadi ambazo aliziahidi. Je, anaanza kuzitimiza lini? Ni mwezi wa ngapi anatua Bongo? Ungana nami sambamba, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili kuwa sehemu ya familia na kupata kila taarifa ambazo zinaachiwa katika familia ya Hatua TV. Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujuzwa matukio mbalimbali. Mwanadada Briana, moja kati ya warembo wazuri kabisa ambao Harmonize amewahi kuwa nao. Haimaanishi mahusiano yake ya nyuma hajawahi kuwa na warembo, no. Maana wadau bwana wachelewe kukukoti vibaya ukajikuta kwamba pale Hatua TV bwana wanasema Harmonize hajawahi kuwa na mtoto mzuri zaidi ya Briana. No, I don't mean that, lakini moja kati ya vitu ambavyo naweza nikavizungumza na kienda kifua mbele zaidi kwamba Briana ni miongoni mwa wanawake ambao amewahi kuwa nao Harmonize na ni wazuri kupita kawaida. Miongoni mwa vitu ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anajivunia kwanza ni umbo la mtoto, lakini pia umri wadogo, anaonyesha bado chali, sura nzuri kabisa, ambaye na yeye alishaanza kukop na mazingira ya Tanzania. Miongoni mwa vitu ambavyo Briana amefanyiwa na hawezi kuja kuvisahau ni heshima ambayo alikuwa anapewa pale Konde Music Worldwide. Utaona katika vikao vya msingi vya Harmonize anaongozana naye, picha kibao zilikuwa zinatuonyesha kabisa. Kwenye baadhi ya mikataba Harmonize ana sign, Briana yuko pembeni. So ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine ni kama sehemu ya heshima ambayo alipewa, lakini ndio hivyo, haikuwa rafiki kwa, haikupendeza kwa wao kuendelea, na huku mwamba akiendelea kubembeleza familia yake irejee, nikimaanisha namzungumzia hapa Kajala ambaye anaomba arejee nyumbani kwake. Sasa vitu ambavyo wengi walitarajia kuviona kwa Briana ni kumuona akiwa na furaha na akirejea nchini Tanzania, jambo ambalo kiuhalisia, twende mbele turudi nyuma, tumpongeze Harmonize ama tumpongeze Briana. Hawa jamani watu ambao wame break up, lakini hakuna mtu yoyote anayejihusisha na mwenzie, aidha kwa kumsemea mabaya ama kumtengenezea chuki. Kila mmoja yuko busy na life lake, huku Mwamba akiendelea kulia na msamaha, Briana naye ameendelea na maisha yake salama kabisa. Kuna picha nyingi ambazo amezishare bidada Briana akiwa maeneo tofauti tofauti na akiendelea kufurahia maisha yake, lakini pia amekuwa akiposti maisha yake mapya huku akithibitisha kabisa kabisa kwamba yuko tayari kabisa sambamba kushare furaha yake na Watanzania wote ambao anasema see you soon, maana kwamba muda wowote atakaporejea Sara basi yuko tayari kushare furaha yake na Watanzania. Na kupitia katika Insta story yake utamuonyesha kabisa akijirekodi video zake, mtoto wa watu yuko very happy, anaendelea kufurahia maisha yake, na kama unavyojua ni mdada wa mavideo na mapicha picha, moja kati ya watoto ambao wamembadilisha Harmonize na kumleta katika matumizi ya iPhone. Yes, anaendelea kufurahia maisha yake na alisema kabisa yeye ni moja kati ya watu ambao wanafanya utalii ndani ya nchi yake, yani kwamba ni ile inaitwa tourism within the country, na unamuonyesha kabisa akiendelea kufurahia maisha katika maji na stuff kama hizo. Ni miongoni mwa watu wanaonyesha ambao anapenda sana beach na Harmonize alifanya hilo. Lakini posti yake ya mwisho pia alionyesha picha akipata breakfast. Changamoto tu ya Briana ni zile nguo zake. Ndugu mpenzi mtazamaji, natamani hapa ni share na wewe baadhi ya picha zake mpya, lakini changamoto ni aina ya mavazi ya bidada Briana. Sasa ile ahadi yake ya yeye kurejea Bongo, na alisema kabisa shut up and bend over. Yes, na of course ni moja kati ya picha ambayo ameonyesha how to bend and na amedhihirisha kabisa kwamba yeye ni moja kati ya maqueen ambao wako poa, wako good, wako cool kabisa. So Briana bana, ni lini anakuja kutimiza ahadi yake? Alisema muda si mrefu atarejea Bongo. Je, yeye anayazungumziaje maisha ya Harmonize kwa sasa? Ni kwa ujumla hajihusishi nayo, na hili ni jambo zuri kabisa kwa sababu hata kama watu mmeachana haimaanishi mnakuwa maadui. Yes, mnaachana for good na maisha mengine lazima lazima yaendelee. Yes, that is Briana bwana, na ilikuwa ni good couple by the way, kuwa na Mwamba Harmonize, na picha mara mwisho mwezi wa tatu bwana, walikuwa South Africa ambako ndiko pia na wao walikula bata kwanza la ile maadhimisho ya siku ya wapendanao, nikimaanisha Valentine's Day, na saizi yuko single, so maybe ready to mingle, huku Harmonize ndugu yetu akimlilia Kajala. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.